Bwana, karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube ya Ujuzi Kazi. Hapa ndipo ambapo utakwenda kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia na vitu mbalimbali ambavyo unapaswa kwenda kuvifahamu. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzi Kazi, na leo niko hapa kwenda kukupa sehemu ya pili ya ulimwengu wetu na teknolojia yetu mnamo mwaka 2050. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbusha, hakikisha kwamba umesubscribe channel yetu hii ya YouTube ili basi uweze kupata taarifa kila ambapo tunakuwekea video mpya. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzi Kazi. Hapo utapata mambo mengi zaidi ya kujifunza kutoka kwetu. Hautajuta kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia hautajuta kusubscribe channel yetu hii ya YouTube ili kuweza kupata mambo mazuri zaidi. Leo niko hapa kwa ajili ya kwenda kukupa sehemu ya pili ya ulimwengu wetu na teknolojia yetu mnamo mwaka 2000. Tuliangalia mambo matatu kwenye sehemu ya kwanza, lakini leo tunaendelea kuangalia mambo mengine zaidi. Tuangalie jambo la nne ama teknolojia ya nne ambayo tunatarajia kuiona mwaka 2050. Nayo sio teknolojia nyingine bali hii ni teknolojia ya IoT. Inawezekana nimekuacha. IoT ni kifupi cha neno Internet of Things. Bwana, inawezekana bado nimekuacha ninapokuambia Internet of Things. Nikupe tu mifano ya vile vifaa ambavyo vinatumia hii teknolojia ya IoT. Kwa mfano, simu janja, kuna smart AC, kuna smart watch, kuna taa za kuongezea magari barabarani, kuna smart door. Umeshaona ile milango ambayo ukifika tu kabla hujagusa yenyewe tayari inakuwa imekwisha funguka. Hiyo bwana ndio smart door. Ni vitu hivyo ambavyo vinatumia teknolojia ya IoT, ambapo IoT mara nyingi ama mara zote utendaji wake wa kazi unategemea sana sensa. Nadhani hapo utakuwa umenielewa ninapokuambia IoT. Sasa kwa utafiti uliofanywa na Forbes mwaka 2021 inaonyesha kufikia mwaka 2050 teknolojia ya IoT itakuwa kwa asilimia 95 kwenye vifaa vyote vya kielektronic kwa miaka hiyo ya 2050. Inatarajia kuwa kila kitu kitakuwa kimeunganishwa kwenye cloud na kwenye mtandao kwa kutumia teknolojia hii ya IoT. Yaani kifupi, kila kitu cha electronic kwa mwaka 2050 kitakuwa ni smart, kitatumia sensa kama hivyo ambavyo nimekwambia. Kila kitu kitakuwa ni smart kwa mwaka huo 2050 kwa kutumia teknolojia hii ya IoT, Internet of Things. E bwana, kitu cha tano ambacho tunatarajia kukiona kwa mwaka 2050 ni space tourism. Napozungumzia space tourism hapa nazungumzia utalii wa anga za juu. E bwana, kwa utafiti uliofanywa na Business Insider, utalii wa anga za juu utawezekana mnamo mwaka 2050. Yaani badala ya mtu kuamua kwenda Ngorongoro, badala ya mtu kuamua kwenda Serengeti, badala ya mtu kuamua kwenda kufanya utalii kwenye mlima Kilimanjaro, sasa mtu anaweza akapata uamuzi mwingine wa kwenda kwenye anga za juu kwenda kutalii. Lakini hii pengine itawezekana kwa matajiri tu, kwa sababu inatarajiwa kuwa ghali sana kwenda kwenye anga za juu, ambapo inaweza kugharimu dola milioni 100 kwa mtu kukaa wiki moja kwenye orbit. E bwana, makampuni kama Blue Origin ya Jeff Bezos na SpaceX ya Elon Musk yatasaidia kusukuma hili swala la usafiri wa anga za juu. E bwana, shughuli yote tunawaachia hawa mabwana kuhakikisha kwamba mwaka 2050 basi watu wanaweza kutoka duniani na kwenda kwenye space ama huko kwenye anga za juu ili kwenda kufanya utalii. Bwana, mwaka 2050 tutegemee kuona magari yanayojiendesha yenyewe. Ndiyo, magari yanayojiendesha yenyewe. Bwana, kwenye eneo hili la akili bandia, yani artificial intelligence, linaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa vifo na majeruhi katika barabara zetu. Kwa mujibu wa ripoti ya chuo kikuu cha Stanford, inaonyesha kwamba sio tu magari yanayojiendesha yenyewe yatapunguza vifo na majeruhi, bali pia yatabadili mtindo wetu wa maisha na kutupa muda wa kutosha kufanya mambo yetu mengine ya msingi. Badala ya muda huo kutumia kuendesha, sasa tunaweza tukatumia muda huo kuweza kufanya vitu vingine na magari yakajiendesha yenyewe na yakatupeleka mahali ambapo sisi tunataka kufika. Lakini kitu kingine ambacho tutakwenda kukishuhudia kwa mwaka 2050 ni ndege zisizo na rubani, drones. Bwana, hizi ni ndege ambazo zitawezesha kugundua maeneo ambayo hayajaguswa kabisa chini ya ardhi. Baadhi ya maeneo hayafikiki, lakini kampuni kama Inkonova ilianza kufanya kazi kutengeneza ndege zisizo na rubani ambazo zinaweza kuruka na kuendesha kupanda kwa kutumia teknolojia ya leza. Kwa hiyo mwaka 2050 Tutashuhudia pia ndege hizi zisizo na rubani, drone, ambazo zitasaidia kutufikisha mahali ambapo kwa kawaida ama kwa njia ya kawaida hatutaweza kufika. Lakini kitu cha mwisho ni kuache nacho ni kwamba nishati itatoka kwenye mimea mwaka 2050. Ndiyo, inaweza ikastajabisha kidogo, lakini misitu inaweza kuwa vituo vya nishati kwa wakati ujao huo wa mwaka 2050. Umeme unaweza kuzalishwa kupitia kwenye kitendo cha photosynthesis. Kwa wale ambao mmesoma biology mnakuwa mnanielewa vizuri. Umeme utazalishwa kupitia hichi kitendo photosynthesis na kuwezesha matumizi mbalimbali ya nishati ambayo itapatikana kutoka kwenye misitu. Bwana, mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzi Kazi. Mpaka hapa la ziada sina. Hakikisha umesubscribe channel yetu hii ya YouTube ili uweze kupata mengi zaidi pindi ambapo tutakuwa tunakuwekea video mpya. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzi Kazi. Bwana, asante na mpaka wakati mwingine. Chao.